Nataraji kuwa tulipofikia tuna hamu zaidi ya ibada zetu kuliko kule tunapotoka. Ndio mmoja katika salaf saleh anasema kwamba zile taksiri zilopatikana mwanzo huondoka kwa bidii ya mwisho. Ule upungufu uliokuwa nayo mwanzo katika saumu yako, basi huu ndio wakati wa kufuta yale mapungufu kwa kuongeza bidii, kwa sababu innamal a'malu bil khawatim, matendo ya mtu yanafikia kuzingatiwa mwisho. Kiasi nafsi itakwambia imechoka, mwambie wewe umenichokesha zaidi. Manake hizi mbio zote wewe hujiendea kumridhisha yeye nafsi. Sasa ilazimishe mwambie, nilipokaa hapa kwenye hiki kiti nilicheka kidogo, nilitabasamu, kanikumbusha hiki kiti nilipokaa kilitoa upepo shwa. Au maimamu anakijua hiki kiti. Kakumbuka mvuvi mmoja kule Lamu ametoka usiku mzima baharini huko kuvua na mambo hayakuwa mazuri. Hata hakuwahi kula kule baharini kwa sababu samaki ni wachache, akila hakuna cha kupelekea cha kuuza kwenda nyumbani na kwa watoto. Sasa kwa njaa akashukia hoteli. Hoteli alfajiri ile, mandazi yale maamri ndio moto moto ametoka. Alipolishika lile andazi likatoa upepo shwa, akamwambia mimi ninachoka zaidi, takula hivyo hivyo. Kama wewe watu washusha pumzi umechoka, unishindi mimi usiku mzima nataabika. Tumeelewana? Kwa hivyo tuziambie nafsi zetu, kama yani unaniambia umechoka, basi wewe nafsi umenichokesha zaidi. Miezi 11 wanipeleka mbio tu, swala nilikuwa siwahi vizuri. Sasa wacha nawe nafsi vumilia, kwa sababu wewe umenichokesha zaidi. Sawa sawa. Nikiona sura zenu zasikitisha. Naam. Sisimizi tuko naye akiwaambia wenzake kwamba ingieni katika majumba yenu, maskani zenu, ili Suleiman na askari wake wasije wakawavunja vunja. Tukasema katika miujiza ya aya hii, leo wanasayansi wamegundua kwamba madini aliyoumbiwa sisimizi ndiyo ile ile inayotengenezewa glasi, na ndiyo hakutumia la yatiannakum, asiwakanyage kanyage, asema yahtimannakum. Tahtim ni kukivunja kitu kama vile ukanyage glasi itakavyovunjika. Sasa hili lilikuwa halipo nyuma huko, tukiona ni kukanyaga tu kawaida, lakini leo wasema ile mada iliyotumika wanaita silki, sijui kama hivyo, ni hii hii inayotengenezewa maglasi. Mdudu sisimizi ako nayo katika umbile lake hilo, na ndio ikatumika lugha ya Qur'ani fasaha kwenda na umbile lake, na hii ndiyo ijazul Qur'an. Katika masomo tunayoyasoma kwa huyu mdudu sisimizi ni somo la kumtaka mwingine au wenzake kuangalia maslahatul amma. Katika dini yetu twafunzwa kwamba wakati wote panaposimama maslahatul amma na maslahatul khassa, basi iwe itakuwa hukumu ichukuliwe ile amma. Maslahi ya mtu mmoja na wengi, dini inataka tuokoe wengi kuliko kujinusuru wewe mmoja. Na hivi ndivyo alivyofanya sisimizi, akasimama kidete bila kujali kwamba ya nini mimi siniondoke haraka haraka nianze kutangaza na nini, hawa sije wakanifikia wakaanza na mimi. Lakini aliona la, mimi muhimu ni kuokoa hawa wengi. Na hii ndiyo dini yetu inavyotufunza katika maisha yetu Ni kutakia kheri kila mtu. Na ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ana hamu ya kheri kwa watu, mpaka mara nyingine akisikia dhiki, akiona watu wanaikimbia kheri wanakwenda shari. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim illam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Allah tabarak wa taala ametuwekea rekodi kwamba amwambia mtume wake, huenda ukajiumiza kifua chako kwa kule kuwaona wao wanaipinga Qur'an, hawaitaki dini, hili likawa la kuumiza wewe, kwa nini wasiingie katika kheri? Ni kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni katika maisha yake kwa tabia yake bora, akiitamani kheri iwafikie wengine na ikimuumiza kama kheri ile haijamfikia. Kuna riwaya yasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa, likapita jeneza, maiti ikapita kando kule, watu wameibeba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ma hadha? Akaambiwa janaza yahudiyun tuufi, ni Myahudi fulani amekufa. Fabaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi walivyokuwa wakimtesa Mtume akalia. Thumma qala qad aflatani ila nar, ameniponyoka yule maskini, nenda motoni yule. Sisi huingizana motoni kwa nguvu, si ndio? Ukamlazimisha mtu awe ni wa motoni kwa nguvu, ukasema huyu hafai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona jitu la motoni la msikitisha, asema maskini yule ameniponyoka, kwa sababu asema mfano wangu mimi, mathali wa mathalukum kamathali rajulin fil ghaba istawqada nara, mfano wangu mimi ni mfano wa mtu uko msituni huko, giza limeingia usiku, akawasha moto ili wanyama wabaya wasimkaribie. Lakini fajaat alhasharat, wakaja vidudu walfirash, wale vidudu wakiona mwangaza wanafanya nini? Wanaufuata. Sasa yule mtu akawa awasikitikia wale wadudu kwamba huu si mwangaza, huu ni moto utawaunguza. Akawa sasa amechukua mfano wa tawi, akiwafukuza kwa huku wanamponyoka, wanaingia huku motoni, akizunguka huku hawa wanaingia kwenye moto. Asema wa ana akhidhum bihujazikum, na mimi nimeshika viuno vyenu na wazia, lakini mnavifua midude kweli kweli, mnaponyoka mpaka wapi? Motoni. Tumeelewana? Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika matukio wakati nikiandaa muhadhara huu yaliyonigusa sana katika tabia hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa alikuwa amefikia hata anayemfanyia ubaya halipizi ubaya kwa ajili ya nafsi yake. Hauoni ubaya wa mtu anamfanyia, anafanyiwa uovu, lakini yeye hata si chochote kwake. Lakini mtu yule yule amtamania shari isimfikie. Tumeelewana? Yeye afanyiwa ubaya na mtu, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hamu yake yule mtu shari isimfikie. Katika matukio ya sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha shakhsia yake ilivyokuwa na anastahiki kupewa kibali hiki, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ndani ya Madina kuna bwana akiitwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Huyu alikuwa alipata cheo cha kuwa rasul munafiqin, ndiye kichwa cha wanafiki, ndiye kiongozi wao wanafiki wote, huyu ndiye rais wao. Na ndio pale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba tamaa ya cheo Au mali ni hatari zaidi hata kuliko moto vile unavyounguza kuni. Abdullah bin Ubay bin Salul kilichomfanya abebe cheo hiki ni hasira zake baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na akakubalika Madina. Akaona sasa mimi sina tena ukubwa, nikibaki kuwa Muislamu wa kweli itakuwa niwe chini ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna watu wengine magonjwa yao ni vyeo, ni ukubwa tu. Waweza kumwona mtu ameondoka sehemu muhimu kisa na sababu mimi sitambuliki. Utambulike vipi? Wewe mwenyewe hujitambui. Sasa kama wewe hujitambua, watakia nini utambulike na watu? Hivi wewe wavunja umoja wenzako kwa kuwa ati hutambuliki. Pengine akajiumiza hata katika maisha yake, lakini potelea mbali, madamu sikupata ile nafasi, ana alkabiru fa'adhimu, mimi sikuwa mkubwa, basi pale yeye atapapiga vita. Hivi ndivyo alivyokuwa Abdullah ibn Ubay bin Salul. Ikabidi awe ni Muislamu hapa nje, lakini ndani ameficha ukafiri wake kwa kumchukia kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa amekuja kumuondoshea utawala wake. Alifanya kila maudhi ya kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna maudhi mengi aliyofanya Abdullah, mpaka kumwingilia ndani ya chumba chake. Ndiye alotoa tuhuma kwamba mke wa Mtume ni mzinifu. Hebu fikiria mtu mpaka kuingilie kwenye nyumba, amekuchukia vipi huyo? Lakini alikuwa kila mara akiuwasha moto. Kukitokea tofauti baina ya Muhajirina na Ansar, Waislamu walokuja kutoka Maka na wale wa mjini Madina, basi pale pale yeye huwa ndio amepata nafasi. Sammin kalbak yakuluk. Ehe, si mmewapokea? Si mmewakubali? Haya sasa ni msemo wetu wasema, mlishe, mnoneshe mbwa apate kukuuma mwenyewe. Washapanda vitu hao sasa. Lugha hizi zipo, au sio? Si mmewakubali? Haya sasa, yote akiwa ni maneno, akijua pakitokea mipasuko ni kukhasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali hata aliwahi kumdhalilisha Mtume akamwita jina baya sana, akasema la in raja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall. Akamwita Mtume adhal. Tukirudi Madina basi wale watukufu watawatoa wale madhalili, wale watu madhalili. Akimkusudia dhalili ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mengi leo tutayazungumza yake, basi tutamaliza darasa, lakini nataka tu, kwa sababu Mtume alikuwa hakuangalii unachosema, kwa sababu yeye ajijua. Na hakuna maisha mazuri ukitaka kuishi na raha ulimwenguni kama wewe kujitambua nani. Ukishajitambua wewe nani, hubabaishwi hata mtu akwambie nini. Waridi ni uwazuri, lakini mtu alichukie, pengine hajawahi kulipata, hana pesa ya kununua, alitusi, nani atasikia maneno yake? Waridi litabaki kuwa waridi vile vile. Wasema kuna siku mi husoma sana samani vitabu vya qiyada na human resources ya alqiyada wa tanmiyatul basharia. Sasa ndio kuna mifano mingi sana ya kiakili, kwa sababu hizi ni nadharia za watu. Ukisoma leadership na mambo ya human resource utapata vitu vingi vya akili. Wasema, wapiga mfano wasema simba kuliingia ukame kali sana, Hakuna kabisa, wanyama wakawa wamekufa, hakuna. Ikabidi simba atembee mpaka akafika pwani. Kule pwani kuna sehemu huwa kuna miti ya maji, ya baharini inaitwa mikoko, mangrove. Sehemu ambayo kuna mangrove, mchanga wake huwa ni matope yale ya kung'ata yale. Simba akafika kule. Kwa bahati mbaya, kirada, manyani wako pale, wakasema yeye mzee ashatuingilia. Mbio wote wakapanda juu ya ile miti. Sungura hana uwezo wa kupanda, akasema sasa chakula itakuwa mimi. Nisipotumia hekima hapa nitaliwa mimi, nyani wako juu hawafikii. Sungura akaingia kwenye shimo lake, sema sitoweza kukaa shimoni muda wote, nitatoka, nikitoka huyu bwana atanila. Akamwambia mzee Simba, wale manyani walia kule juu ya miti kule, waona kifo kimekuja, wasikia wanavyokutusi hao. Tumeelewana? Wanakutusi sana, sikiza hizo kelele, wamekuwa wajeuri leo. Wanakutusi. Plani ya yule sungura, simba akikasirika akajaribu kuruka na nguvu zake, akirudi atazama mzima mzima ndani ya nini? Ya matope. Hatotoka, maji yakija atamfunika, kifo. Sungura akasongea kwenye lile shimo akamwambia, wacha wanitusi, lakini wajua mimi ni simba. Kwa sababu mimi mwenyewe najijua, wale hawanitusi, wale walia na mauti pale, ni kilio cha kifo. Tumeelewana? Tumeelewana? Wajua wale kwamba pale kuna mtu ameingia hapa. Sasa wewe unaweniambia waache wanitusi, kwa sababu mimi mwenyewe najijua ni simba, siwezi tusiwa na nyani. Tumeelewana? Watu wengi hupata dhiki kwa mapambano ambayo hayana faida. Petty petty things zinavuruga watu. Hata nani utaambiwa lipi liwegeni? Jamani, duniani amedhalilishwa Allah na wanadamu wanaokula hewa yake. Mayahudi wakamwambia Allah, yadullahi maghlula, wakamtusi Allah kwamba Allah ni bakhili, na lau Allah angewafungia hewa wangekufa wote. Allah anawapa hewa masaa 24 na wao wasema mbakhili. Sasa ikiwa Allah hakusalimika kwa mwanadamu, utasalimika wewe? Hakuna. Hakuna kabisa. Njia moja ya kuishi vizuri ni kujitambua wewe nani. Ukishajitambua wewe nani, mtu akisema sie sie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana na vituko sana. Makureshi walipomchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam walishindwa kumwita Muhammad, manake maana ya Muhammad ni mtu mwenye sifa nzuri anayestahiki kusifiwa. Sasa sisi twampinga ni mbaya, kisha twasema ana sifa nzuri, ana sifa nzuri, hatuwezi kumwita Muhammad. Sasa wakabadilisha wakamwita Mudhammam. Mudhammam ni mtu mwenye sifa, ni matusi. Sasa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapita, wakamwita Mudhammam, Mudhammam, Mudhammam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, angalia Allah alivyosema, wallahu yasimuka minan nas. Angalia Allah alivyonilinda. Waniita mimi, wanitusi Mudhammam, na mimi si Mudhammam, mimi nani? Ni Muhammad. Na yeye ajua hawa wananitusi mimi, lakini Mtume alia kwa sababu yule nyota haziwezi kuwa sawa na mchanga. Laysa thuraya kathara, haiwezekani kufanana mchanga na nini? Na nyota. Nyota itakapoamua kushuka chini ikae mchangani, itakuwa imejivunjia hadhi yake na cheo chake. Kwa hivyo wewe ni nyota, baki kule kule juu, uache mchanga uchefue watu na uingize watu mavumbi. Usije chini, usikubali kabisa. Na wakati wote mtu akikuangusha, anayeangushwa uko chini au uko juu? Na hivyo ukipura maembe yako chini, yako wapi? Kwa hivyo mtu anapoamua kwamba Mpaka tumwangushe, ina maana ashakubali wewe uko wapi, au sio? Mtu anaposema lazima yule tumrudishe, ina maana ameamini wewe uko wapi? Uko mbele. Tuko pamoja? Sasa kama wewe yeye mwenyewe amekubali uko mbele, wewe usiwe na matatizo. Huyu bwana kiasi alivyokuwa akimuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akafika mahali akafa. Abdullah bin Ubay bin Salul akafariki. Mwanawe ni Muislamu mzuri. Kuna wakati alipomtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya, la in rajana ila Madina, alikwenda mwambia ya Rasulullah, kama huyu ana hukumu ya kuuawa nipe mimi nimmalize mwenyewe huyu. Namna alivyokuwa muumini mzuri. Alipokufa babake, kama kijana mwenye huruma na mzazi, alishindwa kuvumilia, akijua babangu huenda pabaya, makosa aliyoyafanya ni mengi. Fatalaba minan nabii sallallahu alaihi wasallam, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiomba nini? Kamisahu, Mtume atoe kanzu yake amkafini babake, huenda kuvaa nguo ya Mtume atasamehewa kule na adhabu. Hawa ndio watoto jamani, sio ili buda lina kero sana, litakufa lini huyu mtoto huyu, kaa naye mbali. Tuko pamoja? Angalia huyu maskini amuhurumia baba hata ashakufa pia, anamtafuta njia gani huyu baba atasalimika na adhabu ya Allah. Amwambia Rasulullah, naomba kanzu yako nikamkafini nayo babangu, huenda ikawa ni sababu. Alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Faata, Mtume akampa kanzu yake mtu alotaka kumvunjia nyumba, alotaka afukuze Madina, alomfanyia vitimbi hivi na hivi. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jabrul khawatir, kwa kulinda hisia za yule mtoto kwamba huyu yuko kwenye huzuni, kwa hivyo mimi hata nikampa kanzu 10 hazimsaidii huyu, lakini nitakuwa huyu kidogo mtu wangu nimefanya nini? Nimemliwaza na nimempunguzia huzuni. Tuko pamoja jamani? Tuielewa hii lugha? Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuangalia uovu wa Abdullah bin Ubay bin Salul, aliangalia wema wa mwanawe. Si ataka kanzu tu, chukua kanzu. Nataka vile vile ukamsalie, sawa. Wewe huyu ungemuonaje? Hata mungeangaliana uso hivi, uso kwa uso. Jamani, nasema waliogombana wapatane, waliokosana wasameheane. Hakuna kosa kubwa, hata mtu kama amekukosea katika dini. Mtume haya makosa aliyokosewa ni kwa ajili ya dini, lakini Mtume hakubeba chuki. Utakuwa kazi ya bure, ufunge, usimame usiku Lailatul Qadri, lakini siku ya Idi wewe bado umebeba ule ule mzigo wa chuki na mwenzio, faili lako likienda larudishwa. Hata yastaliha, hata yastaliha, aambiwa waregesheni wenyewe, hapa sisamehe kitu mpaka wapatane hawa. Tuko pamoja jamani? Maimamu, sisi ndio mara huwa tumekasirika kwa sababu tumekerwa katika dini yetu. Mtume ndiye aliyotufundisha dini na alikuwa habebi chuki. Kwa hivyo imamu wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisamehe, samehe. Hakubeba chuki, achana kubeba chuki. Umar ibn al-Khattab, mlinzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hili likamkera. Huyu jitu hili Lilivyomdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu Mtume atoa nguo yake, Mtume yuenda kumswalia huyu. Siwezi kunyamaza Rasulullah, Hata kama wewe una moyo wa huruma, lakini sio kufikia kiwango hiki bana. Huyu itakuwa wajidhalilisha sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umar, akamsomea aya, akamwambia ya Rasulullah, Qur'ani imeshuka, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Aya imeshuka kwamba ukiwaombea msamaha au vile vile usiwaombee msamaha, lau utawaombea msamaha mara 70 basi Allah hatawasamehe hata mara moja. Ukawaombea hawa wanafiki hawa mara 70 msamaha, Allah hatawasamehe. Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema mimi nitamsalia, maanake haijaja aya ya kumkataza kumsalia. Usiwaombee msamaha, la utawaombea mara 70. Hajaambiwa usiwaombee, ni Allah amwambia ukawaombea mara 70 sitowasamehe. Hajamwambia usiwaombee msamaha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Umar ibn al-Khattab neno ambalo nataka leo tutoke nalo, hasa maduat. Iangalie huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iangalie tabia bora ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema lau a'lamu anni in radadtu ala 70 in zidtu ala 70, mimi najua lau nitazidisha, lau ningejua. Si Allah amesema ukiombea mara 70 siwasamehe? Lau ningejua Allah akusudia nikiongeza 70 atawasamehe, lazidtu alaihi, basi ningezidisha zaidi ya 70, ningeomba 72 ili apate kusamehewa huyo adui yangu. Lau a'lamu, lau ningejua anni in zidtu ala 70 yughfaru lahu lazidtu alayhi. Hadithi ndani ya Sahih Bukhari jamani. Lau ningejua kwamba Allah nikizidisha kumwombea huyu mnafiki zaidi ya mara 70, labda 200 ndio atamsamehe, basi mimi ningemwombea hizo mara 200, kwa sababu natamani huyu asiende kupambana na moto wa Jahannam. Tuko pamoja jamani? Hii ndivyo ilivyokuwa huruma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kwa adui yake bado Rasulullah anamtamania mazuri, hatamani. Na ndiyo Qur'ani ikarikodi tabia hii ya Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Laqad ja'akum, amewajieni, rasulun min anfusikum, mtume anayetokana na nafsi zenu, harisun alaikum, anapupia muwe katika kheri. Hamu yake, bidii yake, kheri yoyote isiwaponyoke, kila kheri muipate nyinyi. Lakini mwanzo azizun alayhi ma'anitum, ni kwamba yeye apata dhiki kwa lile litakalowataabisheni, hataki mupate taabu. Kwa maana kila shari amewakataza na kila kheri amewaamrisha, kwa sababu yeye kwa waumini ni mpole mwenye huruma. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Na ndiyo Qur'ani ilivyoturekodia kwa mdudu sisimizi kwamba wewe ukaona adui ametokezea, utakimbia wewe au utatangazia watu kuna maadui waje jamani? Na wewe ndio utaanza, si ndio? Lakini mtume mdudu sisimizi hakuanza kukimbia, aliwatangazia tena kwa sauti ya juu kwa ajili anawaita hata walio mbali wamsikie, tena kwa lugha ya kuwatisha, kwa maana wafanye haraka kukimbilia. Hivi ndiyo mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu. Mfano mwingine katika riwaya iliyopokewa na Imamu Ahmad na Tirmidhi, Safwan ibn Asal asema alinijia mimi. Safwan asema aliulizwa na mwenzake, umesikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akizungumza chochote kuhusu mapenzi ya Waislamu? Watakikana wapendane vipi? Akamwambia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam tulikuwa safarini, akaja mbedui mmoja, idh nadahu arabiyun bisautin lahu jauhari ya Muhammad. Akaja mbedui, alipotokezea tu karibu na Mtume akampigia ukelele, ya Muhammad. Na tumeambiwa la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Haifai kumpigia Mtume kelele. Na Allahu tabaraka wa taala ameeleza hatari ya kufanya hivyo, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Kwa nini mkifanya hivyo kamwita Mtume kwa sauti ya juu, ya Muhammad, au kamwita kwa hivyo, yani adhabu yake ni kwamba antahbata amalukum wa antum la tashurun. Siku moja nilikuwa kuna bwana mmoja, mimi hupenda kuwa na urafiki na kila mtu, kwa hivyo hupenda mzaha ule mdogo mdogo. Sasa tulikuwa na mwenzangu Daya, lakini yeye ni upande mwingine wale wa masufi wa maulidi na nini. Sasa anijua mimi sina jazba, atanambia nitamjibu polepole. Yeye huwa ataka point, ajua nitajibu tu, lakini kwa ustaarabu. Akanambia, bwana, jana maulidi ya jana yalivyokuwa na hima, naamini Mtume alikuweko. Annabiyu hadhir, wenyewe wasema hivyo, si ndio? Annabiyu hadhir. Asema manake watu walikuwa na hima, wapiga kasida zile na sauti, wewe mwenyewe waona. Nikamwambia maskini hao basi wamerudi nyumbani, swala zao na saumu zao zote sufuri. Anaambia wamfurahisha Mtume. Nikamwambia Mwenyezi Mungu asema msinyanyue sauti mbele ya nani? Zitaporomoka amali. Kwa hivyo walinyanyua sauti mbele ya Mtume, Nabii hadhir, kisha wapiga kelele. Wamerudi hao, wameanza square one hao. Hakuna mwenye thawabu ya swala wala sema we nawe unachoambiwa jibu lipo. Lakini ndio Qur'ani ilivyo. Sasa huyo akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga kelele hizi, anamwita Mtume na sauti ya juu. Mtume sallallahu alaihi, sallu ala nabii ya jamaa, sallu ala habibikum, msalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia hikma aliyoitumia Mtume katika kumnusuru huyu. Qur'ani ishasema ukimwita kwa kelele amali zako zitaporomoka zote, takuwa sufuri. Mtume kumsikitikia huyu Arabi akamuitikia kwa sauti ya juu kuliko yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu yule Arabi, Kwa sauti ya juu zaidi akamwambia hom hom, manake mimi niko hapa. Sasa maswahaba wakashangaa, mbona mtume mwanzo leo kutoa sauti hii kubwa hivi? Wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona umetoa sauti mwenye yeye amekukosea adabu, alafu ende wabidiisha kutosa? Akasema, sikutaka sauti yake iwe juu kuliko sauti yangu, kwa sababu amali zake zingeharibika. Kwa ajili ya kumlindia ili zisianguke amali zake, nikatoa sauti yangu iwe juu, bado awe amestirika, hajatoa sauti ya juu kumshinda nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, ni hasara kama wewe hutomkubali kiongozi huyu katika maisha yako. Ni hasara kubwa. Na ndiyo sababu Qur'ani ikakurikodia, ukitaka kuiga mtu muige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ndiye kiumbe pekee alokusanya sifa zote za kustahiki. Tuacheni upumbavu vijana wa kuiga sijui wasanii, wachezaji, sijui nani. Hata yule anayesifika ulimwenguni kwamba huyu profesa, huyu ni profesa kwenye kijijambo kidogo tu kimoja, lakini lile analosifiwa, la utapata bahati ujifite kwenye dirisha mkewe anavyomzungumza na kugomba kuhusu matatizo yake, uamini ndiye huyu profesa. Aweza kuwa ni mzuri tu huko darasani, lakini nyumbani tabia yake mbovu kweli kweli, au sio? Kwa sababu sifa za wanadamu wanasifiana katika lile la dhahiri, lakini ndani hatujui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa zake zakahu Allahu tabarak wa taala, aliyemtakasa na kumsifu ni Allah. Kwa hivyo ina maana ni safi mia mia. Zakahu fi fuadi, Allah ameusifu moyo wa Mtume. Ma kadhaba alfuadu wama zakahu Allahu taala fi basari, Allah amesifu macho ya Mtume. Ma zagha albasar wama tagha. Allah tabaraka wa taala zakahu fi aqlihi, ameisifu akili ya Mtume. Ma dhalla sahibukum wama ghawa. Zakahu Allahu tabaraka wa taala fi rifatihi, cheo chake. Warafa'na laka dhikrak. Hakuna maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila Allah amemsifu Mtume kitu kimoja kimoja, na alipoamua kumsifu yeye mzima akamwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakosewa adabu na mbedui kwa kuinua sauti kumuita Mtume kwa sauti ya juu. Rasulullah aona ameangamia huyu maskini, nitamwokoa vipi? Aongeza sauti katika kumjibu ili sauti yake isiwe fauka sauti Nabii sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa kiumbe bora Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, mara kwenye kona moja ya msikiti kule kuna mabwana wawili, labda kwenye biashara, watu wa sokoni ndio wenye matatizo haya sana, Wamepandishana kule, hawataki kujua, wamepandisha wewe. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, mimi najua maneno, la wale mabwana watasema, basi shetani pale atawaondokea, watarudi chini. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, maneno gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kila mmoja akilisema hilo neno, lile fujo lote litaisha sasa hivi. Shetani tu pale anawachezea. Yule sahaba wanavyopendeleana kheri, akaenda haraka haraka mpaka pale, Akamwambia yule aliye juu sana, qul ista'idh billah, qul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule bwana akamwambia, kwenda wewe, kwani umeniona mimi na kichapa? Wewe kwenda hata wewe bwana. Tumeelewana? Akazidi akamkorofisha na yule alokwenda kumwambia aseme a'udhu billahi minash shaitani. Sasa wanavioni wetu Ibn Uthaymeen rahimahullah asema, wajua kwa nini imetokea vile? Ndio Rasulullah hakwenda kumwambia direct. Ule jamaa shetani alikuwa shandhibiti, angemwambia mtume kwenda angekuwa sharitadi. Tumeelewana? Na mtume hataki aende motoni yule. Ndio akawaambia hawa, angalau akimwambia sahaba mwenzake hajatoka kwenye Uislamu. Lakini kukosa adabu kule, angemkosea mtume, angekuwa shakuwa kafiri yule. Na mtume kwamba hataki watu watoke, atakawaingie, ndio hakwenda kumwambia yeye, akamfundisha nani? Sahaba. Jamani, hadha huwa Rasulullah, huu ndiye mtume. Kama tunasema nahnu ahlu sunna, fahadhihi hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo maisha ya kuigwa, kutamani mwenzako aipate kheri na kuchukia mwenzako asifikiwe na nini? Na shari. Katika somo la mdudu sisimizi kutufundisha sisi, moja ni idaratul azimma. Sisimizi atufundisha management ya matatizo ya janga linapotokea, namna ya kulinda janga lisifike. Sisi hungojea mpaka majanga yakatumaliza ndio hapo. Lakini huyu aona hili ni janga litaua watu kadhaa hapa, sisimizi wote hawa akikanyagwa na jeshi hatobaki mtu, achukua haraka kulinda majanga yasitokee. Sisi hata hawasimamizi wetu wa miji ya barabara za kuwa na shimo la hatari, lakini ikaachwa mpaka ikitokea ajali, si ndio? Ishaua watu 10 ndio sasa vishindo, eh? Au sio? Eh? Na yaonekana kila siku hapa ni hatari, lakini hairekebishwi mpaka kwanza afe mtu, ndio hapo ndio mbweha kuinua kichwa kuangalia kwa mwezi umefanya nini, umeandama. Tumeelewana? Uislamu atufundisha kulinda shari, hautufundishi kupambana na shari. Shari tuzilinde kabla hazijafanya nini, hazijafika. Ndivyo mdudu sisimizi anavyofundisha, hakungojea mpaka watu wakaingia. Sisi twaweza twayaona matatizo hivi leo, hivi sasa hivi tulivyo hivi, limekuwa janga linalozungumzwa na kila mimbar, janga hili la LGBTQ, si ndio? Tabia hizi za kihanithi ambazo zinaletwa na makafiri katika maisha yetu, kila mmoja aiona ni hatari hii, au sio? Lakini yazungumzwa tu, makafiri wamekusudia. Lakini nani umekwa mkutano wa kakaa Waislamu, tutachukua hatua gani? Umeusikia mkutano huo? Tutaanza na lipi kuzuia hili kwa watoto wetu? Angalau hata semina kwa wale walimu wetu wa Kiislamu walio mashuleni, tukawaekea semina ya kuonyesha hatari ya kaumu Lut kwenye Qur'ani ilivyolaniwa, Mtume alivyoilani, hatari yake ni nini na nini. Tuwaingize hofu, zikija zile visenti, zile hela, wasiwe rahisi kupenyeza kwenye mashule. Hakuna, tutabaki wabaya, wachafu, wa nini. Lakini uchafu ndo watubeba pole pole, au si kweli jamani? Eh? Mpaka lini? Mpaka lini tutajifunza? Subhanallah, katika niliyoyasoma kuandaa darsa hii, Allah awarehemu na awasamehe Waislamu waliotutangulia.
Kama ambavyo tunatamani Allah atusamehe na aturehemu sisi tuliobakia. Nimesoma Imamu Nawawi katika mbinu za kupambana na haya mambo ya liwati kwenye vitabu vya fikhi ya Imamu Shafi nyuma huko, na nayazungumza haya kwa insafi. Vitabu vya fikhi kwenye Minhaji, kwenye Al-Muhadhab Majmuu ya Imamu Nawawi. Imamu Nawawi asema mwalimu au mwanamume aliyetimia, mwalimu anayefundisha, kama kuna watoto vijana wanaoanza kufikia karibu ya kubalighi, vijana wale huwa na sura za kupendeza, huwa wamejaza jaza mashavu na nini, na kama kijana yule ana sura mzuri asimweke mbele. Tuko pamoja jamani? Hakuna ruhusa hata mkono asiutulize katika kupokea mkono wake, asisafiri naye faragha, asikae na kijana yule faragha, kwa sababu shetani aweza kuliambukiza hili. Kisa cha watu wa kaumu Lut, walimwambia Nabiullah Lut kwamba leo wameingia vijana wenye sura nzuri. Sasa angalia, wakataza Imamu Shafi dhehebu lake lakataza kuwaweka vijana hao wenye sura mzuri mbele mbele, usikae naye faragha, usifanyaje. Sisi kwamba hatuna muono, hawa ndio huchezeshwa anashidi, au sio? Au sio? Mbona mwenyemaza? Ndio anashidi vikao vajipemba, jamani, toa jito tu. Kuna liduzi pale, sema yule namba 5 yule haponyoki. Akianza kutumza amemtuza milioni. Atamwita yule kijana akatae. Kwao hata shilingi 10,000 hakuna. Ametuzwa kwenye anashidi milioni. Siku ya pili akimwita atakataa. Imamu Nawawi asema kuna ruhusa hiyo, hata mwalimu wake. Tuko pamoja jamani? Umar ibn al-Khattab, kuna kijana mmoja kisahaba alikuwa na sura mzuri akipendeza. Umar akamuona msikitini, akamwambia jamaa, kamnyoe kipara huyu ili atishetishe. Tumeelewana? Umar alikuwa sio mchezo. Nyoa huyu. Likaja jamaa na para lake la sema afadhali sasa. Siku ya pili Umar akaona kuna jamaa wanamwangalia vizuri, wanamtizama. Akasema mpelekeni shamba huyu, bado yuko, toeni hapa. Sija kapambana na adui hapa. Fi kulubihim marad. Lakini sisi wacha hao. Hizi madrasa zinamsoma Umar na Imamu Nawawi na nani, leo imekuwa vijana wa umri huo wanaoanza adolescent age ndio huchezeshwa anashidi na mazamuni na makasida, tena vikavalishwa vizuri jamaa. Angalia mbinu walotumia kulikinga janga hili la liwati huko kwenye vitabu vya fiqh haya jamaa, tena fiqh ya Shafi. Sasa sisi kelele, hawa wazungu watakutuharibu, watakuwapotosha watoto wetu. Ndio sisi tumefanya ile idaratul azima, tumechukua hatua gani za dharura ili hili jambo lieleweke, liweze lisiwafikie, au mpaka yatumalize ndio tena hapo twatafuta. Na hivi ndio mbinu zetu Waislamu, twafika mpaka yatufike, kama nilivyosema jana, ugonge ndio ujue wewe umefika, lakini bila hivyo wewe enda tu. Tumeelewana? Mwisho katika somo la mdudu sisimizi ni kwamba tufundisha jamii ikitaka kufaulu kwenye maisha, kila mmoja ajihisi masuhulia ni yangu, mimi nina masuhulia katika hii jamii. Katika jambo linalofanya sisi tukarudi nyuma sana na tusisonge mbele, hakuna anayekubali kwamba yeye ni muhusika katika tatizo. Kila mmoja Atafuta henga kuweka shati lake lililochefuka. Tumeelewana? Umevaa nguo imechefuka sana, ukija nao nyumbani watafuta henga uliweke pale. Mwenye kubeba uchafu nani? Bwana henga. Henga sieleweke. Lakini wewe hutaki kuchukua masulia ya uchafu wako ukaendelea kuusafisha. Hata ukiharibikiwa hutaki kujua kwamba mimi nimeharibu. Watafuta ni nani aliyekuharibia. Umefungua tu kioski chako hapa mtaani, mwezi mmoja tu kimefilisika. Basi wewe hutokaa ukafanya mahesabu kujiuliza, mbona hakikuendelea? Kuna sababu gani zilofanya? Tena nilimwambia mke wangu, hapa kuna wachawi, hapa kuna maasidi huu mtaa. Nilimwambia mimi hii pesa hairudi, hairudi. Kwani uone ule mzee kila asubuhi? Sasa waingia kwenye dhambi nyingine, mtaji umekwenda, waingia kwenye na hasara ya akhira. Hutaki. Kumbe wewe ulikuwa labda lugha yako ya biashara si nzuri, huna good relationship na watu pale mtaani. Nani atakuja kwenye duka lako? Hawezi kuja. We duka lote umeandika maandishi, Deni alikufa mwaka juzi, Ndio jina la duka, Deni alikufa mwaka juzi. Kwa hivyo usije kutaka deni hapa, kopeshwa. Mkopo ulikufa mwaka jana, Kardha ilikufa mwaka juzi, mwaka ule. Sasa duka hilo mtu atakaribia kweli? Hata kama haji kukopa, lakini yale maneno twashajua fidhuli. Nani atakuja? Tumeelewana? Au labda umeweka bei za juu, wataka kutajirika kwa mwaka mmoja ufungue wholesale hapa. Mbele kuna kijiduka iko chini mara tatu yako, watu watakuja hapa. Tafuta sababu, kwa sababu kila kosa linapotokea ukitaka kufaulu, jilazimishe kwamba ni mimi, na kwa nini nifanye kosa hili, ndio utaweza kujinasua kwenye matatizo. Lakini utakapokuwa watafutia wengine, ndio hata mtoto akifa, mtoto hasomi vizuri, wasema hawa walimu hawapendi watoto wetu. Hapendi, wewe umpendi? Wewe wampenda. Mchunguze, angalia kazi zake, angalia juhudi zake, tafuta marafiki zake anaofuatana naye. Mtoto aweza kumjua huyu ana bidii au hana, hata kama wewe si msomi, kwa rafiki yake tu aliye naye. Akiwa na rafiki mkorofi, mtoto huyu bila shaka almaru ala dini khalili. Akiwa na mtoto mvivu, na yeye atakuwa mvivu. Lakini yeye eti hutaki kubeba ile huzuni ya kwamba hapa umefeli, watafutia wengine sababu, walimu ndio hivi. Ndio utasikia hasa katika hii dini yetu, sisi hatuna juhudi, sisi hatuna mwelekeo, lakini sasa tabu zote niletwa na mashehe bwana. Manake akisema shekhe yeye basi hana dhambi tena. Hapana. Hakuna hivyo. Kila mmoja atabeba mzigo wake. Alla taziru waziratu wizra ukhra. Katika somo hili la mdudu sisimizi alijiona mimi nina wajibu wa kuwanusuru wenzangu, hata kama jukumu hili sijapewa mimi, madamu nimeona hatari inakuja inanihusu. Sasa sisi yaweza kuwa hata hizi nyumba za kuabudu hizi, ukaona uchafu hapo akasema kuna watu wala hela kwa ajili ya huu, kuna watu wanakula hela kwa ajili ya hili takataka hili, ngojea waje. Wana kazi gani wa? Tumeelewana? Kumbe we ungefanya, kuna mtu ameswaliwa swala special kwa sababu akusafisha msikiti, au sio? Mwanamke kijakazi, hana chochote, hana lolote, kazi zake za mkono, akafagie nyumba ile, akafue nyumba ile, lakini amepata heshima ambao hawakuipata watu wengine wote. Alipokufa usiku, maswahaba, mwanamke huyu alichukua, sina hela, sina chochote, lakini angalau nitatoa afya yangu nikasafishe msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikawa kabla alfajiri anakuja kusafisha msikiti.
Siku hiyo Mtume hakumuona yule mwanamke, akauliza mbona huyu mama? Wakamwambia, ya Rasulullah, alifariki usiku. Ehe, mbona hamjanijulisha? Mtume kaona ni mwanamke hana familia, hana watu, hana chochote, mwanamke wa kawaida tu. Sisi tukamshughulikia usiku wa giza, hatukuweza kukusumbua bure. Sisi tuwaona kazi hii twaifanya, twaweza, tukamzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam uso ulibadilika, akasema dulluni ala qabriha, nionyesheni kaburi yake, twendeni iko wapi? Akapelekwa ni hapa. Fasalla alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamswalia sala maalum. Katika waliopata kwenda kusaliwa peke yake na Mtume ni huyu. Kisa na sababu, aondosha uchafu wapi? Wewe sema kuna watu walipo hapa, kwa sababu hakuna anayetaka kubeba masulia, na umma hauwezi kuendelea mpaka kila mmoja ajione mimi ni mhusika. Kila mmoja akichukua nafasi hii, mimi ni mhusika, basi hakuna litakalokoseka. Lakini wewe ukisema mimi kuna wangapi watafanya, basi ujue mwisho halitofanywa na wote. Kuna mfalme mmoja, malizie maneno yangu, alitaka kujitambua, apendwa hapendwi pale mjini. Hakuna kitu kizuri kama kujifanyia evaluation, usiishi tu hivi hivi. Huyu mfalme alikuwa hakimu, akasema mimi hapa mjini nikitokezea ndio naishi, lakini hawa kweli wanipenda. Akasema jamani, nimeweka drum pale karibu 10 za lita 200 200. Nataka kila anayenipenda aje alete juisi ya asali, amwage asali glasi moja pale. Jamaa mmoja akasema watu wakimwaga asali wote dramu nzima, mimi nikimwaga glasi ya maji nani atajua? Itajulikane kwamba mimi nimeweka maji. Asali dramu nzima kwa glasi moja ya maji itajulikana vipi? Kumbe na mwingine naye amesema hivyo hivyo, glasi moja ya maji, glasi moja ya maji. Asubuhi mfalme alipojaribu maji ni maji, hakuna asali. Kwa sababu kila mmoja asema kuna mwingine ataleta nini? Mwisho ilikuwa hakuna hata mmoja alileta asali. Hii mambo hii tubadilikeni jamani, tubebeni masulia, tubebeni masulia. Hatutaki kubeba masulia alafu lawama nyingi. Kinachotakikana ni kubeba masulia. Abu Huraira, naam, ni Abu Huraira shekhana, kwenye vita vya Mtume alipochoka sana, wakaingia usiku. Walipolala Mtume akasema tulivyochoka na kuchelewa, huenda alfajiri ikatupita. Ni Abu Huraira am Bilal? Naam. Mmoja katika hawa akasema, Mtume akauliza, nani atachukua jukumu la kutuamsha? Manake leo ngoma sio mchezo hapa. Sasa kama Mtume amesema taabani, hao wengine wako vipi? Bilal akainua mkono, sasa mimi ya Rasulullah, mimi silali, nitakesha mpaka niwaamshe alfajiri kwa time. Bilal akazuia, kazuia Bilal, kazuia, asimama hivi, asimama hivi, kikaa hivi, mwisho akaenda akapata jabali moja akategemea hivi. Akalala Bilal. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akishtuka jua hilo, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akamka, asala asala, aamsha masahaba zake. Bilal, Bilal amelala alfajiri, ndiye amelala zaidi kuliko hao. Bwana Bilali wewe, vipi wewe ulichukua ahadi kwamba utatuamsha, vipi? Akamwambia vile vile yale yale yaliyowafika nyinyi ndio yalionifika mimi. Hakuna kula, hakuna. Rasulullah alicheka akasema, jamaa tuondokeni. Msafara ukaenda mbele, wakaswali mbele, wakatawadha, wakaswali. Akumwambia wewe umefanya, hakuna la. Bilal akamwambia Rasulullah, yale yaliyokufika wewe ndio yalionifika mimi. Kuna lawama nyingi, tuacheni lawama, watu wabebe masulia katika jamii. Tumeelewana? La mwisho ni kwamba Mdudu chungu aonyesha kwamba hakuna litakalokuwa bila ya kutoa bidii. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula. Lazima tutoe bidii. Kiasi utakavyofanya bidii ndio Allah atakupa taufiki. Lakini useme utalala huku wasema rabbana atina fid dunya hasana, riziki ikujie kitandani. Juhudi, tuwe na bidii kama alivyokuwa na mdudu sisimizi, katumia lugha 14 ili wenzake wanusurike. Wewe ukifanya mara tatu wasema shauri zao bwana, na waamsha kila siku watoto wangu hawataki kuswali bwana, kila siku. Sasa man shaa falyumin wa man shaa mzuka. Aya hii ya makafiri, wewe wasomea wanao nyumbani Muhammad na Salim. Toa bidii, usichoke. Wa'mur ahlaka bisalati wastabir. Angalia hii lugha ya Qur'an, wastabir alaiha, endelea tu, fanya uvumilivu katika kuamrisha hilo, usichoke. Bila ya bidii hakuna kitakachokuwa. Ni lazima watu wajitume ndio mambo yawe na mafanikio. Insha Allah tutakomea hapa. Namuomba Allah tabaraka wa taala ajalie kikao hiki kiwe katika mizani ya hasanati zetu. Allah ajalie kikao hiki ni sababu ya kurehemewa naye Allah, ni sababu ya dua za malaika, ni sababu ya kuondoka katika vikao hivi tukiwa tumesamehewa makosa yetu. Iwe kikao hiki ni sababu ya upendo wa kupendana sisi kama waumini na kuipenda dini yetu, kumpenda Allah na kumpenda mtume wake. Kwa kweli huwa ni furaha watu wanapokutana. Ramadhani ilipokuja, qulubul mu'minin kanat tahinnu, nyoyo za waumini zilikuwa zikiimba, zikitoa sauti ya furaha, marhaban ya Ramadhan. Lakini lifiraqi Ramadhan falqulubu tainnu, lakini Ramadhani kuondoka, nyoyo za waumini wa kweli zinasikitika na kutoa vitunu. Hivi hivi unapokuwa mgeni unakuja, wewe unakuwa na raha wenzako wanavyokupokea na furaha, lakini unapoondoka bila shaka inabaki ni huzuni, kwa sababu twamuomba Allah atukutanishe tena na tena katika vikao vya kheri, na kama hatatukutanisha tena atukutanishe Jannatul Firdaus nuzula. Lakini pia kama nitatangulia janna na sijafika, msiache kuniombea jamani kwa Allah, kwamba huyu alikuwa akitukumbusha maneno yako, pamoja na kasoro zake twamuombea awe na sisi, kwa sababu hakuna anayejijua. Wallahi, amali tunazozifanya zisitupe kiburi wala jeuri, wala zisitupe confidence kuwa na thika kwamba sisi ndo tushakuwa wa peponi. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba zake, hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake ila yule itakaomfinika rehma ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na twataraji inna rahmati wasi'at kula shay, rehma ya Allah imekunjukia kila kitu. Haiwi ni mimi niko mbele yenu basi nitawatangulia katika kila kitu, lakini ninachoomba ni shafaa yenu, maombi yenu, msinisahau kwa dua zenu. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wasallam.